Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeuambia upande wa mashtaka katika kesi ya utakatishaji wa fedha wa zaidi ya shilingi milioni 10 inayomkabili afisa wa kituo cha sheria Tito Magoti mwenye umri wa miaka 26 na mwenzake ambaye ni mtaalamu wa Tehama Theodory Gyan mwenye umri wa miaka 36 kuwa mwezi ujao kesi hiyo itakapotajwa waeleze upelelezi umefikia wapi. Hatua hiyo inakuja baada ya wakili wa serikali Monica Mbogo akisaidiana na Renatus Mkude kudai mbele ya hakimu mkazi mkuu Janeth Mtega kuwa shauri hilo limekuja leo kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Baada ya kueleza hayo, upande wa utetezi wenye mawakili 9 ukiongozwa na Alex Mgongolwa umedai kuwa mara ya mwisho upande wa mashtaka uliieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi uko katika hatua za mwisho, lakini leo Januari 21 mwaka 2020 wanasema upelelezi bado, wanashindwa kuelewa upelelezi huo umefikia wapi. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali amedai kuwa kusema kwamba upelelezi uko katika hatua za mwisho haimaanishi kwamba umekamilika, kwani wachunguzi bado wanaendelea na uchunguzi wao. Baada ya kutoa hoja hizo, hakimu Mtega ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 5 ya mwaka huu 2020, huku upande wa mashtaka ukitakiwa kuja kujieleza mahakamani hapo kwamba upelelezi umefikia wapi, ambapo washtakiwa hao wamerudishwa gerezani. Miongoni mwa mashtaka yao inadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Februari mosi 2019 na Disemba 17 mwaka 2019 ndani ya jiji ya Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, kwa pamoja na watu ambao hawakufikishwa mahakamani kwa makusudi walishiriki makosa ya kiuhalifu ya kumiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kufanya kosa la jinai na kuwawezesha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 17. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Tokea mahakamani, ripota nguvu Mikandaba.